Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize ameweza kusifia shepu ya mpenzi wake hadharani. Kama unavyojua Makonde ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli anasifika kupenda warembo wenye maumbo makubwa kama ilivyokuwa kwa Kajala. Sasa hivi tunaelezwa kwamba huyu jamaa anataka kumfanyia surprise kubwa sana mpenzi wake Poshy Queen. Lakini kabla sijaenda mbali, mpenzi mtazamaji wangu, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa baada ya Harmonize kuweza kumsifia, maana yake ni kwamba ye mwenyewe Harmonize amesema kwamba mtoto huyu ana mzigo, aliongea kwa Kimakonde kama unavyojua kwamba yeye mwenyewe Harmonize ameweza kumsifia. Unajua usiposifia cha kwako hakuna mwingine anaweza kuja kusifia cha kwako, bali ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaendana na bebi wako, au sio? Sasa yeye mwenyewe Harmonize aliweza kupost video ikimuonyesha akiwa na bebi wake Poshy Queen akisema kwamba mtoto huyu ana mzigo, yani yuko tayari kung'atwa hata na nyoka, lakini sio kumwacha au kumkosa Poshy Queen, au sio? Kwa sababu kuna sacrifice kibao ambazo Harmonize ameweza kusema kwa sababu kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba huyo Harmonize wakati akiwa na Kajala kuna mengi aliweza kuyafanya, lakini sasa anasema kwamba katika pisi zote ambazo aliwahi kukutana nazo, hii ya Poshy Queen kiukweli inaonyesha kabisa kwamba Poshy Queen kwa kweli anatisha kwelikweli, manake ana kile kitu ambacho Harmonize anapenda. Na kama unavyojua unaambiwa kwamba ile video ya sherehe ni video ambayo Harmonize pesa ambayo ameweza kufanya mule ndani kufanyia ile video ilitakiwa anunue gari kwa ajili ya mpenzi wake, au sio? Yani ilitakiwa aweze kununua gari aina ya Range kwa ajili ya mpenzi wake huyo, Poshy Queen. Inaelezwa hivyo kwamba hiyo pesa milioni 150 ambayo ameweza kuitumia kwa ajili ya ku shoot video inaelezwa kwamba ilitakiwa iwe kwa ajili ya kuweza kununua gari, au si bwana, kununua gari. Ehe, kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine tunaelezwa hivyo kwamba ilitakiwa nunue gari na inaonekana ilitakiwa gari ya gharama sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye huwa hapendi vitu au pengine vitu chipu kwa mpenzi wake. Anapenda mpenzi wake aweze kumpa furaha na kuhakikisha kabisa kwamba anapata vitu ambavyo kiukweli vinaendana na yeye. Kwa hiyo ndo hilo, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.